Mimi naomba tu watu wa DCP, watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Mlima, you forgive me. Na kama mnaweza nipatie tu hata ploti Nyeri, I can come there and stay there because siko comfortable mahali niko. I'm just there lakini sijielewi mi ni nani. Mimi nilikuwa niko na msimamo tu ya kusimama kwa hiyo Mount singe change, lakini because what happened na hiyo force nimefosiwa nayo make me feel like nikipiga hesabu sasa nikatae na wakinifanyia kitu mbaya shosho wangu atakaje? And that's the only parent that I have. That's how it is.
Okay. So, na Omosh One Hour.
Nani?
Mko na grudge na Omosh One Hour?
Omosh, sijai kuwa na grudge na Omosh. Hata mimi nashindwa akiniongelelea akiniambia niende ni hug mti, as if ni kama yeye hizi hug samaki huko kwa Lake Victoria. Mimi sina grudge na huyo mtu at all. Hakuna siku tumaiongea na Omosh. Mimi hata sijui grudge inatoka. Ingekuwa ni Gaucho sawa, kwa sababu naye hatupatanangi, hata anajua.
Mlikosana nini na Gaucho?
Gaucho tulikosana kitambo tu, not even today. Gaucho hatupatanangi kuanzia kitambo. We don't talk. We don't negotiate because mi sipendi mtu anapiga politics za tribe. Sisi wote ni Wakenya, Kenya ni ya sisi wote. Hii Kenya si ya Mkamba, si ya Mluya, si ya Mkikuyu. Hii Kenya ni ya sisi wote. Lakini ukianza kuingilia Wakikuyu na these are the people, mtu akishakusaidia usimkane. Mimi nilikana Gachagua kwa ile force mumenipea, ikabidi nifike hapo nikijua mtanisaidia nitoke kwa hizi mashida, but bado niko tu Gotha wamgothe. Kuna change. Sasa ndio wamenirudisha tu chini kabisa, and they won't help me and they care less. So what do I say? So
Thank you so much, bro. Nini happen?
Okay, to me, I'm willingly to do anything. Hata kama anaweza ambiwa saa hii, Gotha wamgothe, just remove your head, you be sacrificed. To kwa Kikuyu nation, I can do it because Kikuyu people are the one who have stand with me. I swear in the living God. Na mimi sitaki nidanganye. This saa hii hata ukiambia Omosh one hour, venye wanaongea ujinga, tell Omosh one hour to go and hug fish in Lake Victoria for even 8 hours. Nione mjaluo yote mwenye anatoka na kamera kwenda kumfanyia interview. There's nobody. No one will even step there because they hakuna. Let me just be open to you. This our tribe wanakwanga tu there for just laughing for you and seeing you. Wakikuona, Gotha wamgothe unaendelea je, just greeting, but to support you as Gotha wamgothe, as Omosh one hour, hakuna. Gaucho mwenye unaona anaongea ujinga kinithreaten na akiongea ujinga kunihusu. Gaucho alisaidiwa na Uhuru Kenyatta. Alikuwa amekaa na Raila for how long? Wakiwa na maandamano alikuwa amesaidika, but Uhuru is the one who helped this guy. So nowadays he's speaking Gaucho, Gaucho.
Omosh One Hour. Gaucho.
Uhuru Kenyatta ndiye alimsaidia before hata afike mahali unaona hapa. Kwani Uhuru alikuwa Odhiambo? Uhuru si ni mtu wa mlima? But now you can hear Gaucho speaking narrative stupid things kuongelea Wakikuyu as if ni kama hao ndio walimsaidia. Hao ndio hawakumsaidia. Na those are the people who help Gaucho. Hakuna Mjaluo mwenye alikuwa amemuona, kwani amekaa hapo miaka ngapi angesaidiwa? To our tribe, kusema tu kweli, these people they are good kwa kusalamia, kwa kupush up. Nilikuwa najenga ushago and I wish nilipost and everybody seen. Hakuna hata Mjaluo wetu mwenye alistep hapo. I swear in the living na video niambie huyu ni step. The people who came, mtu alitoka all the way from huko Thika na alipanda ndege akashuka nyanyangu pesa cash 30,000. John W is a Kikuyu. John CW is a Kikuyu. Si ni pastor mwenye ako na church huko, na yeye ndiye alitoka huko akakuja mpaka home. Hii Nyanza ni kubwa aje? Hiyo si ni kubwa. Hakuna Mjaluo alistep, lakini ingekuwa ina happen kwa Wakikuyu, watu wangetoka Nyeri wangekuwa huko, watu wangetoka Ukambani wangekuwa, Wakisii wangetoka Ukisii wangekuwa huko.
Yes.
Nisikize tu, lakini to my tribe I don't know how I can explain more about my tribe, but mi naomba tu Mungu tu asaidie, Mungu asaidie.
So you want to go back to DCP because of
Yeah, no, I want to go back to Mlima people. Leave about saying DCP. Mimi nataka nirudi kwa Wakikuyu because they are the people who have stand with me. Na to all things ambayo ili happen, ukisikia nilikana Riggy G wasn't my fault.
What happened?
Mimi nilitusi baba hiyo wakati baba alikuwa amekufa.
Hmm?
I apologize, I did everything. Lakini wakati nilienda huko Kisumu niliambiwa ni accept to join two term, uachane na story ya Wakikuyu na ili tukae pamoja bure. And you ukisema tu hivyo, we will forgive you and we will be free everywhere.
Oh.
Nilijaribu kama naweza chochote tu naweza beg. Na ujue hizi pesa zote nimeenda nazo Kisumu ni Wakikuyu walinichangia. Hizi pesa zote nimeenda nazo Kisumu Bondo ni Waluya walinichangia. Hizi pesa zote nimeenda nayo wapi? Nimesapotiwa tu na hawa Wakikuyu and hawa nini, hawa Woria, hawa Waluya.
Hawa Masai